Tours ambayo tumesajiliwa international, yani tuna cheti cha IATA, International Air Transport Association. So wakati tunapokuwa na cheti hicho tunaweza tukaomba kupatiwa leseni ya kufanya umra. Yaani umra unaweza ukafanya ukiwa unayo hiyo cheti. So alhamdulillah tangia hiyo 2011 huwa tunafanya ibada ya umra, na hapo katikati ikawa imesimama kwa sababu ya COVID. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa sisi ni taasisi pekee kwa sasa hivi Tanzania ambao kila mwezi tunapeleka group umra. Kila mwezi tunasema alhamdulillah tumeanzia Muharram, tukiongelea mwaka huu Muharram mpaka leo Shaaban, kila mwezi tumekuwa na grupu kuanzia yani kati ya watu 30 mpaka 40 ambao wanaenda umra. Mwezi wa 12 alhamdulillah tulikuwa na watu zaidi, wakafika mpaka watu 70 wakaenda umra kwa pamoja. Jambo hilo alhamdulillah tunamshukuru Allah, tunajivunia kuwa ni taasisi pekee ambao imeweza kuthubutu kupata idadi yoyote. Yani sisi tukisha kutoa labda mwezi huu tunaenda tarehe labda tarehe 10, umeona, na tumepata watu watano tu mathalan, basi hao watu watano watapelekwa na watapewa huduma zile zile ambazo zimeandikwa kwenye brochure zetu. Na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tunategemea kufanya hivyo pia mwakani baada ya hija. Inshallah tukimaliza hija, ikianza tu baada ya hija ikimalizika, ukiingia mwezi wa Muharram tutakuwa na safari za umra kwa miezi yote kuanzia Muharram 1445 mpaka Shawwal 1445, na hizo tarehe zote tutazitoa kwa pamoja na tutafanya uzinduzi mdogo kidogo wa hizo safari zetu za mwakani inshallah. Yes.
Mnazungumzwaje na wateja wenu?
Okay, kwa kweli kibinadamu huwezi ukamridhisha kila mtu. Alhamdulillah huwa tunakuwa na tabia ya kuwapigia simu mahujaji wetu ambao wanaenda umra wakirudi kupata feedback yao. Naweza kusema zaidi ya 90% feedback inakuwa ni nzuri, na ndio maana unaona tumeweza kufanikisha hilo jambo ambalo niliongea kabla ya kuweza kupeleka umra mwaka mzima kila mwezi. Kama tungekuwa tunafanya vibaya au tunaongelewa vibaya, basi jambo hilo lisingewezekana. Yeah.
Pengine nasaha zako ni zipi?
Nasaha zangu kwa kweli, tukilinganisha idadi ya wasafiri kutoka Tanzania wanaoenda umra na wasafiri kutoka majirani zetu Kenya ambao wanaenda umra, wenzetu wametuzidi kwa mara 10. Umeona, na sio kuwa wao wana Waislamu zaidi au wao Waislamu wana pesa zaidi. Inaonekana sisi kidogo tumebakia nyuma Waislamu wa Tanzania, hasa kwenye safari hizi za hija na umra. Nitawasihi Watanzania wenzangu wote ambao walio tuko nao tujitahidi kuwekeza kidogo kidogo, uweke ufungue akaunti kwenye benki, uweke pesa kidogo kidogo, unaweza ukafanya hiyo ibada. Umeona, kuliko kuna Watanzania wengine wao wako radhi kwenda nchi nyingine kutumia pesa zao. Sitozitaja hizo nchi kwa sababu kila mtu ana haki yake, kila nchi inajitangaza vilivyo, lakini Watanzania wengi tunaenda nchi tofauti kutembea, lakini Watanzania Waislamu, nasema Watanzania Waislamu wanaenda nchi tofauti kutembea, lakini ukiwaambia, kwa sababu sisi ni travel agent tunaona watu tofauti tofauti. Ukimwambia mtu bwana twende bwana uende umra au twende hija, anakwambia bado. So bado binadamu sisi hatujui mwisho wetu utafika lini. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo, Muislamu mwenzangu, bora hii ibada uifanikishe, hasa ibada ya hija ambayo ni fardhi, ni lazima kwa mtu yoyote mwenye uwezo. Kama una uwezo wa kifedha, wa kimwili, uko sawa kiakili, basi Sio kwangu mimi tu Peace, unaweza ukaenda kwa taasisi nyingine ambayo unayotaka, lakini uende. Hizo ndo nasaha. Nenda ukahiji, usisubirie bado muda wangu. Okay, Mwenyezi Mungu amejalia, amechukua roho yako we kabla ya uwezo unao na hujaweza kwenda, umechelewesha mwenyewe kwa kusudi, itabidi umjibu Mungu. Na pia mwingine anakuambia bwana, mimi nikiwa mzee ndo nitaenda. Umeona? Sio kama wazee hawawezi kwenda, wanaweza wakaenda, lakini ile ibada unavyofanya ukiwa na nguvu zako ni tofauti na labda sasa hivi una miaka 30, 35, 40, una nguvu zako za kutosha, itakuwa tofauti unafanya hiyo ibada na wakati una miaka labda 50, 60, 70. Umeona, umeshakuwa mzee kidogo, magoti yanauma na nini. So tunawasihi Waislamu wasisubirie, muda ni huo. Tumeona wakati ilipokuja COVID, tumeona pale hija ikawa hamna isipokuwa kwa wale waliokuwepo kule tu. So tusisubirie, muda ni huo, hija iko wazi, hamna restrictions za umri, mtu yote anaweza kaenda, mkubwa mdogo, ni uwezo wako tu. Kama uwezo unao ndugu yangu, basi uende ukahiji. Kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu wa Bitha. Umeona, eh? Tunashauriana na ndio maana tumeweza kufika, tumeweza kupiga hatua kubwa sana watu wa Bitha. Umeona, zamani kulikuwa na matatizo mengi sana, unakuta taasisi zinachukua pesa za watu, hawapelekwi hija. So hilo ndo lilikuwa ni shida kubwa ambalo tumeliongelea sana, na inshallah mwaka huu kama mmeona zimetangazwa taasisi zile ambazo zimekidhi, zimetimiza masharti. Tunawaomba watu wasije wakaandikisha njiani. Nendeni kwa watu wenye ofisi zao. Njooni Peace, njooni Haji Trust, njooni taasisi labda M2, njooni Masjid Adil, njooni BAKWATA, taasisi yoyote nenda, lakini nenda ofisini, andikisha, hakikisha unapata risiti yako. Sio tena unaandikisha unakuwa umekutana na mtu, jamaa twende hija nitakupeleka, unamkabidhi mtu pesa bila holela holela tu. Unatakiwa uende kwenye taasisi ambazo zilizosajiliwa, wao ndo wanaweza kukupeleka hija na sio mtu mwingine. Listi ya taasisi zimeshatajwa, nendeni kwenye taasisi yoyote. Sisemi njooni kwangu, nendeni kwa taasisi yoyote ambayo mnayotaka. Yeah, msiende kwa watu ambao hawajasajiliwa.